Leo tujue mazao ya nyuki. Hebu wananchi mjue, nyuki azalishi asali tu. Kuna mazao yafuatayo kwenye ufugaji wa nyuki. Kuna asali ambayo kila mtu anaitambua. Asali hii kila mtu anaitambua kutokana na utamu wake, ladha. Lakini kuna zao lingine linaitwa nta. Hii tunatengenezea mishumaa, sabuni, mafuta ya kupaka na dawa za meno, hiyo inaitwa nta. Lakini kuna zao lingine linaitwa chavua au sinde. Huu ni ungaunga unaopatikana kwenye maua. Nyuki anabeba kwenye mabawa yake, unatengeneza kuna kifaa unavuna, unaenda kwenye matumizi mbalimbali. Chavua hii inatumika kwa watu wenye matatizo ya macho, kisukari na kadhalika. Lakini pia kuna mkate wa nyuki. Mkate wa nyuki ni yale matoto. Yale matoto ambayo hayajakomaa, yale ukiyachukua unaweza ukayakaanga, kuna wengine wanakula vile vile yakiwa mabichi. Yanasaidia, yana protini nyingi sana. Kwa nini nikisema protini, wale wazee wa kazi wanajua kazi yake. Vile vile kuna kitu kinaitwa gundi ya nyuki. Hii ni very expensive. Gundi ya nyuki ni ile gundi ambayo anazibia mashimo kwenye mzinga, kama mzinga na matobo, lakini kuna namna ya kuweka kifaa cha kuvuna ile gundi. Ile gundi ni dawa sana, ni antibiotic, yatibu vidonda, inatibu matatizo mbalimbali. Vile vile kuna sumu ya nyuki. Sumu ya nyuki hiyo ipo katika utafiti. Watafiti wenzetu waendelea wanafanya majaribio kwamba inasemekana inaweza ikatibu kansa au HIV. Hivyo sumu ya nyuki inavunwa kwa kifaa maalum. Sumu ya nyuki ni nini? Sumu ya nyuki ni ile hali ya nyuki anapokuja kukugonga. Anapokugonga kuna kitu anakumiminia mwilini. Lakini sasa kile tunakitengeneza kwa mashine maalum, kigongo inavuna inakuwa ni unga unga fulani ambao baadaye tunautengeneza unakuwa ni dawa. Hayo ni mazao ya nyuki. Lakini vile vile kuna zao linaitwa Royal Jelly au chakula cha malikia. Hiyo ni dawa ambayo kila wanakula matajiri. Ni gharama sana, kwa sababu ile ukila hali ya uzee na ngozi yako kuwa kusinyaa inaisha, unakuwa unang'aa, unakuwa soft kama malikia wa nyuki anavyong'aa. Hiyo Royal Jelly ni very expensive sana, ni gharama sana na ina mvuno kwa mitambo maalum. Hayo ni mazao ambayo tunaweza kuyavuna na fursa ambayo ipo Songea vijijini.